Wewe ndio ulifanya nikaumia.
Ah, umesikiza?
Wewe ndio ulifanya nikaumia.
Ni ulemavu tu ulimletea.
Wewe ndio ulifanya mimi nikaumia.
Hapana, huyu tu anataka kututenganisha.
Wewe ndio ulifanya nikaumia.
Ah, ah, si useme tu kweli kani wewe.
Wewe ndio ulifanya kumbe nikaumia.
Hapana.
Nani simama.
Wewe ndio ulifanya mimi nateseka.
Hapana, huyu ndiye anataka kutugonganisha.
Sasa mimi nataka kuwagonganisha aje?
Wewe ndio ulifanya mimi nikaumia. Wewe ndio ulifanya mimi nikaumia.
Ah ah. Cheki.
Niende.
Wewe.
Nipe simu yangu niende.
Wewe. Toka hapa. Ni wewe. Wewe. Wewe.
Sasa unaenda wapi?
Wewe. Unaniletea shida hivyo.
Unaenda wapi?
Wewe unataka kutuvunjia.
Unaniletea shida. Wewe.
Madam.
Acha tu kwanza nimpate. Huyu ndio alifanya mimi nikapata shida.
Mm.
Nipe simu yangu.
Wewe mnataka kuniua? Kama nimeumia, tena mnataka kuniua. Si muache na maisha yangu. Tena maisha yangu haki.
Mm.
Bebe yenye ita tunakutana tu na mtu mwenye ako na roho mzuri, ananisaidia hapa na pale na siku inasonga.
Mm.
Hizi vimbo zangu nikitembelea zinaniumiza.
Oh, hizi miti zako zinakuumiza eh.
Zinaniumiza. Na, nataka tu mtu mwenye ako na support, hata at least anibuy za chuma na nitafutie business yote yenye naweza fanya ili nichiendeleshe kina. Nifinya kwa mabavu nikitembelea nasikia uchungu uchungu kwa mwili yangu.
Ukitembea zinakufinya.
Venye nilirudi nyumbani, ai bana, nilipata nyumba vitu zote zimesambaratika. Wameiba kila kitu. Mimi sasa nikabaki tu nikalala kwanza chini tu ya nyumba.
Hi guys, hi guys. Welcome to Kito Smart KE TV is the channel number one in Africa kwa udaku. Let's say in Africa kwa udaku sababu tunaochiwa pia hata in the world because tunaochiwa na watu wengi outside the countries, America, Kenya, US, America ndo US tu. Bro, sasa there's a story tulikuwa tumecover pale and mimi nasema thank you for 20K subscribers. There's a story tulikuwa tumecover pale, huyu jamaa wangu mwenye alifanyiwa na bibi yake mguu yake ikajipata kwenye ilijipata. And this is the time that tumerudi kuongea na huyu jamaa cause alinipigia simu akaniambia Kenya anapitia hali ngumu sana. So that's why I'm here to clarify this story, tuone mambo inaenda namna gani, sababu hatuwezi mwachilia hiyo, but cause he is our brother. Is our brother na nimetravel from Nairobi, nimekuja kuona huyu msee kwa sababu anasema anataka asaidike sana, na si kuja tu kwa sababu ya hiyo reason. Kulikuwa na reason zingine zenye zingeweza kuambia lakini zishafanyika, so I thank God for that and I thank God. Madam fulani, sita mention jina yako hapa, but be blessed wherever you are. Mungu akubariki na azidi kukubariki. Bro, karibu.
Nimeshukuru Tito hadi naitwa Ray.
Wacha nitakushikia. Ulisema unaitwa nani? Ray.
Nimeshukuru kulingana na venye nilikupigia simu. By the way umeitika na kwa mito wako umekuja hata zaidi kuniona.
Nimetoka Nairobi nimekuja kukuona. Ray, kama ningependa kukuuliza saizi unaendeleaje?
Saizi maisha yangu saizi ni ngumu, sina mbele wala nyuma.
So, hauna mbele wala nyuma. Hata vile nimekuja kukutafuta hapa, nimekuja kukutafuta but nikapiga simu yako haikuingia. Na ule msichana alinipigia jana akasema sijui nikuje nikutafute kwa pool wapi huko hivyo. Nikazurazura kukupata imekuwa ngumu, ndo ukapatikana. Kwani simu yako ilienda wapi?
Si ni wife wangu alibeba vitu zangu zote, akapepa ma document, simu mpaka na ID. Sasa saizi sina venye naweza renew line.
Alikuja akabeba kila kitu.
Alikuja akapepa kila kitu.
Hadi ID.
Hadi IT pia. Pia na mastakabadhi zangu, vitu za nyumba, malazi nini.
Alibeba mpaka malazi.
Alibeba mpaka malazi.
Mbona alibeba malazi sasa?
Siwezi jua. Siwezi jua ni alifanya nini.
Na bro, saizi kama ningependa kuuliza, we unakaaje?
Mimi saizi kusurvive ni ngumu. Aidha tu nakutana tu na mtu mwenye ako na roho mzuri, ananisaidia hapa na pale na siku inasonga.
Sasa kuna okay, unapata mtu anakusupport tu penye anaweza, yani as long as umepata kitu kadogo umekula, lakini sie tuko na uwezo wa kupata chakula kiwe mwenyewe. So kama ningependa kuuliza, kama unapata kitu kadogo, saizi nani ako close kwako, mwenye ako karibu kwako, mwenye unaona nikikosa ananipea kitu kidogo ama anaweza nini? Yani okay, mtu anaweza kupea kitu kidogo, yani ako close kwako.
Saizi ni buda lakini pia hii hali nayo ni ngumu pia juu wanafunzi pia nao wamefungua. Sasa hali zinaenda zikiumana umana tu hivyo. Juu sasa hawatanisaidia mimi sana na kulingana. Watoto pia inatakana waende shule hadi pia nao wajitafutie riziki zao. Sasa hali ni ngumu, ni kuhangaika hangaika tu kung'ang'ana hapa na pale. Juu hali ni ngumu zaidi sana.
We. So ndugu yangu mimi umeniita ukasema nitoke Nairobi nikuje, huenda naweza kusaidia, na nikakwambia mimi kwa sababu nimekuja maeneo ya kwetu, Na kutumia fare kutoka kwetu kufika hapa si pesa mingi, it's only like 600 bob kutoka kwetu hadi hapa ni 600 bob. Nikasema mimi nitatumia hiyo fare nikuje wewe unielezee unataka aje na unataka tusaidiana aje, cause I'm the one mwenye nilikupata kwa hii ngori yote. Na I might maybe blame myself ya kukufanyia hii kitu, but on another side nilikusaidia, si ni kweli? Cause ungefanyiwa kitu mbaya.
Ulinisaidia.
So wewe ulikuwa unataka nikusaidie aje kwa upande wako?
Mimi zaidi sana hizi fimbo zangu nikitembelea zinaniumiza.
Oh, hizi miti zako zinakuumiza eh.
Zinaniumiza. Na, nataka tu mtu mwenye ako na support hata at least anibuy za chuma na anitafutie business yote yenye naweza fanya ili nijiendeleshe kimaisha. Hapo hivyo itakuwa zaidi amenisongesha kwa kiwango kingine, sitakuwa nateseka sana.
Tuseme hizi zinakuumiza kivipi hizi? Ukitumia hizi eh?
Zinanifinya huku hivi kwa nini kwa mabafu.
Zina
Zinanifinya kwa mabafu.
Oh, hizi zinakufinya kwa mabafu ukitembea zinakufinya.
Zinanifinya kwa mabafu nikitembelea nasikia uchungu uchungu kwa mwili yangu.
Then ni mzito, unaona mbao zinakuanga mzito.
Ni ngumu sana kuzitumikia. Yaani hata mtu anaweza ona tu uko sawa, lakini ni kujikaza tu hali tu ya maisha tu, yaani mtu aone tu uko sawa.
Well, my people, it's very hard to maybe to support this guy cause hata pia mi kwa upande wangu mi sina uwezo ule wa kumsaidia cause niko na vitu mingi na as in you see channel yangu pia haija grow vizuri yenye naweza sema naweza afford maybe kumfanyia kitu kubwa ama kumsaidia kitu kubwa. Hizi vitu kama zinauzwa tuseme zinauzwanga pesa ngapi? Ama we mwenyewe pia hujui?
Mimi sijai buy mpya, mimi tu naenda sambao tu kwa mtu mwenye anapika randa ananiundia tu. Sijai nunua za chuma. Sijai nunua za chuma.
Onanga tu natafuta mtu anapiga randa
Anapika randa ananiundia hizi tu manual za mbao hizi.
hizi manual za mbao. Bro, kama ningependa kukuuliza, there's a hapo tutaongea na watu wetu. If you are there outside there and you can just support this guy. Hii mguu bro inaweza onekana ama
Juu hali ni ngumu, si unajua sasa ni watu wamejaa tena, alafu tena kule si itabidi tena nitoe nguo ndio uione. Hapo ni ngumu.
oh, unatoa nguo ndo mguu ionekane.
Natoa nguo ndio mguu ionekane.
Oh, umekunja hivi ukakunja. Sasa huwezi toanisha hapa saa hizi.
Nimekunja.
Wewe my people, it's very hard na sisi ndio tuko hapa tunaweza saidia tu huyu msee. Mimi kama kukusupport bro, nitakusupport na kenye naweza. Nitakusupport na kenye naweza, and if you are outside there and still you can support this guy. Unaweza support tu Ray. Ray, unasema sasa una simu?
Sasa sina simu, si bibi yangu alienda na simu akaenda vitu zote za nyumba. Saizi tu niko tu hivi tu venye tu nikutane na mtu anisaidie na ni hivyo tu, sina hata communication na mtu yoyote saizi. Ni venye tu niliomba simu jana. Wakajaribu kupigia ndio tuongee na wewe juu nilikuwa naumia, sikuko kwa hali mzuri jana.
Huyo msichana alinipigia simu ni nani kwako?
Ni sister yangu.
Ni sister yako.
Ni sister yangu.
Oh, mwenye alinipigia simu alikuwa sister yako. Oh, so mimi nimempigia leo akaniambia kwa salon, sijui anafanya kazi ya salon.
Si ni anahangaika hangaika at least yani majioni sasa ndio at least anipatie kwa kitu ka kukula. Ni hivyo hivyo tu, ni kuhustle hustle tu pia na yeye.
Oh. Bro, tena kama ningependa kuuliza, wewe kama unafunguliwa kazi, kazi gani unaweza fanya yenye unaweza kaa hapo na ikusaidie maybe kupata kitu kidogo, mapato kidogo, hata kama bibi alikuja. Ulisema alibeba nini na nini?
Alipepa TV kwa nyumba, malazi, viti. Yaani kila kitu tu kwa nyumba. Aliniacha tu manguo zenye nilikuwa nimetoka nazo tu peke yake. Aliniacha tu hizo tu ndio aliniachia.
Hizo ndo manguo alikuachia. Na kwao wanasema nini?
Kwao ukijaribu kupiga simu wamefunga simu, ni kama hawataki communication na mimi.
Wataka communication na wewe. Wazazi wako waliichukulia aje venye alifanya hivyo?
Wazazi walisema ati mtu wa tabia zake ni mtu wa tabia zake tu, ati achana na yeye tuone kama ati kama atafika mahali arudi ama nini, acha tu aende hivyo.
Wakasema acha aende hivyo. So I was asking you a question, ni biashara gani unaweza fanya wewe? Kama mtu amekufungulia biashara zenye ni biashara gani unaona hizi nikifanya kulingana na huku kwenu? Juu tunafunguanga biashara kulingana na environment, population na Kenya watu wanapenda. Si ni kweli Mova? Hatufunguangi biashara kwa sababu tunafungulia mtu biashara. Ni biashara gani zenye wewe unaweza fanya na sikusaidie?
Biashara yenye mimi naweza fanya ni biashara ya kitu kama gambling as a pool. Juu sasa pool utakaa tu hapo hivyo, watu wanakuja wanacheza, at the end as ni jioni unafungua hiyo mashine unaangalia hapo ikipatikana kama 100 unaenda unatumikia.
Kando na pool, juu hiyo mashini pia ni pesa mingi. Mashini ya pool ni pesa mingi. Kando na pool unaweza fanya nini ingine?
Kando na pool. Sasa hapo hivyo kando na pool, kitu tu ka duka tu hivi naweza kaa.
Duka unaweza kaa, ka kiosk unaweza fanya. Yaani ile kitu yenye hautatembea sana but you can unaweza fanya.
Yaani ni business tu yoyote tu, yani bora tu yenye tu naweza kuwa nimekaa hapo. Isikuwe na tena na watu wengi wamechaja juu tena wakicharge watataka change na mimi sasa tena kutoka kutembea tembea vitu kama hizo.
Kutembea tembea kuwe. Okay, so bro, mimi nitakupea dakika moja. This my fan are here wana kuwatch.
If you have anything yenye unaweza waambia, kama unaomba usaidizi, kama unaomba kenye unataka, kama unaomba chakula, my fans are here. Nimekupea dakika moja, shika hii mic, waombe kenye unataka. Nimekupea dakika moja ama dakika mbili, uangalie hiyo kamera na uongee kenye unataka wewe mwenyewe.
Mimi saa hizi kitu yenye na mimi saa hizi kitu yenye naweza taka asi usaidizi.
Angalia tu kamera waambie.
Azi sana. Ni mtu tu kunisaidia si maisha tu mimi maisha yangu, maisha tu yangu imani yote tu. Yeyote tu mwenye atakuwa na usaidizi. Hata kwanza wewe Dito ni wewe tu ndio tu naona unaweza nisaidia juu nilikupigia simu ukakuja. Siwezi ona mtu mwingine kabla wewe kama sio wewe. Juu tu si ni wewe ndio utafanya ndio nisaidike. Hakuna mtu mwingine kama wewe. Na yeyote mwenye anaweza kuwa na usaidizi pia namuomba pia akaweze kunisaidia. Venye nilirudi home, venye nilirudi nyumbani, ai bana, nilipata nyumba vitu zote zimesambaratika. Wameiba kila kitu. Mimi sasa nikabaki tu nikalala kwanza chini tu ya nyumba tu hivyo. Hata sikukula. Sikukula, nikaamka kesho yake tena nahangaika hangaika tu. Hali ni ngumu, mimi hung'ang'ana, lakini sasa bana maisha iliharibika hadi hivyo. Mtu wa usaidizi bana, mimi under nimeomba mtu mwenye ako na usaidizi bana anisaidie. Sina maneno mengi. Ni hayo tu.
So my people, I think nyinyi wenyewe mmejisikizia kenye Mr. Ray anataka. If you have something manze, you can just support this guy at Ray, at Ray. So nikuulize, nyumba unalipa rent ama unakaa kwenu?
Nalipa rent, sikai nyumbani.
Unalipanga rent nyumba pesa ngapi?
Juu nilikuwa nalipa 3,000 juu tumekaanga naye akifanya business, sasa hatungeweza kukaa nyumbani. Alikuwa anafanya business pia. Sasa nilikuwa nalipa 3,000. Mtu yoyote mwenye ako na usaidizi bana, anisaidie juu tu nimebaki sina nyuma wala mbele.
Hauna mbele wala nyuma. My people, if you have, you can support this guy at Ray. Just support the guy. The problem is that the man hana simu. Amesema hana simu na simu yenye alikuwanga anatumia bibi yake alimnyang'anya akaenda nayo. So I don't know how we can support this guy, but I can just pin my number if you trust me and you can trust me. I'll just put there my number 07 14 15 2208. That is the number I can use for. Unaweza tu tuma namba kwa ni kitu kidogo kwa hiyo namba yenye unaona utamsupport. Mi nitamsupport penye naweza, cause ukiangalia budget zenye anataka saa hii inaweza cost like tuseme hata like 20,000, si ni kweli?
Ni ukweli.
Tuseme nyumba hujalipa miezi ngapi? Tuseme ni combination ya miezi ngapi haujalipa nyumba?
Sasa ni miezi 2. Hii mwezi ikiisha ni miezi 3.
Tuseme hii mwezi ikiisha ni miezi 3, ni miezi 2 haujalipa. La hiyo wakati mlikosana haukulipa na hapo nyuma sasa hii ni mwezi wa 3.
Sijalipa. Hii sasa ni mwezi wa 3. Juu hapo nyuma miezi 2 zimepita tu kwa tumelipa na hii tena mwezi inaendelea kuisha na sijalipa, niko tu hapo hivyo.
So if you can support this my brother, you can just contribute a small thing on this number 07 14 15 2208. I will pin the number there before nitoke. I think tutatoka huku, I don't know the day tutatoka huku, but kama uta support, you just support the guy. Hata kama nitakuwa Nairobi, nitajua venye nita communicate na yeye, niko na namba ya sister yake, but pia mimi sijajua sister yake ameoleka ama hajaoleka.
Ameoleka.
Ameoleka. Unaona hatuwezi support kwa mtu mwenye ameoleka, ni sister yake hatuwezi msupport kwa mtu ameoleka. So if you can support here, just support this number. Mimi nitajua venye nitamsaidia cause I'm here with some few days. Anything small itaingia, mimi nitakuangalilia miti ama tutaingia live, si ndio?
Asante, itakuwa umenisaidia.
Ama tuangalie masaa tuingie live. So the problem is penye niko ni mbali. Unaweza kuja penye mimi nakaa tuingilie kule live. Nitakulipia motorbike na kila kitu.
Itakuwa iko sawa, bora unisimamie kila kitu itakuwa iko sawa. Itakuwa iko sawa sana, nitakuwa nimeshukuru.
Itakuwa iko sawa. So let me upload the video for today, then tuingie live leo jioni tuone watu watakusupport namna gani. But still I will just pin the number down there at Kito Smart KE, support the guy. Tuma kitu yote kidogo yenye uko nayo tumsupport, tuone naye atasaidiga aje, kwa sababu pia sisi tunajua hatuwezi msupport fully, na kenye tutaweza ndo kitamsaidia, na kwa upande wangu pia kenye kitaweza ndo ndamsaidia. Sasa hizi niko maeneo ni ya huku ni wapi kumbe?
Mbakalo.
Ni Mbakalo, maeneo ni ya Mbakalo. Bro, before nikimalizia, do you have anything to say kwa bibi yako ama kwa kitu yote kilichokupata?
Mimi bibi yangu acha aende tu hivyo, ashaniumiza. Ai, ashaniharibia maisha yangu, sasa anapepa vitu zote. Acha tu aende tu hivyo. Acha tu niendelee kung'ang'ana maisha yangu tu. Marafiki tu acha tu mnisaidie anda Tito. Tito nyinyi nisaidie tu. Juu bibi mahali penye amenirudisha, amenirudisha nyuma zaidi. Hapo hivyo sitakubali arudi tena.
Hautakubali arudi tena.
Ni hivyo tu, sitaki tena arudi.
My people, whichever you are watching this video, if you are in Kenya or not in Kenya, America, South Africa, whichever country you are watching, South Africa, Qatar, what, Dubai, hizo zote. If you can support this man, msaidie tumbaye hizi miti, tuone kama anaweza pata nyepesi kidogo juu anasema hizi ni mzito, hizi ni mzito na zinamfinya. So if you can support manze, hizi miti tunaweza mbadilishia, na tukibadilisha, si mnanijua tu mimi lazima ndawaonyesha what I did to this man. Mi nimesema tuko sawa direct, hiyo side ingine tuko sawa. Okay, so kama hatujamaliza bro, sasa umesema mguu hatuwezi iona.
Hamwezi iona juu sasa sitabidi nitoe manguo ndio uone.
Usitoe mguu, usitoe mguu. Na Mova, maybe uko na kitu ya kumuwauliza pia we, I don't like to watu, acha tu mimi mwenyewe nijikaze nimalizie Kenya na half kufanya. So bro, sisi tuko hapa na sisi hatuwezi kuambia tutakusupport fully. Niko na watu wale pia wale wenye wanaweza kuchangamkia waseme maybe wamefeel your pain, wamefeel what you have. So okay, na mtoto ako wapi?
Si bibi alikuja akachukua na mama yake wakachukua hadi baka na mtoto walienda naye.
Ulichukua mtoto?
Walichukua wakaenda naye. Eh.
Bro, kuna mama alisema, huyo mama ati wewe ulikuwa na itirana. Na that is the case yenye ilikuwa happen juu sababu wewe ulikuwa na itirana. Tuelezee tu ni ukweli.
Sio ukweli, si unajua hata mamake si nie tu tena ndio tu mwenye amepika deal na msichana wake kukuja kunifuruka nini, akaiba vitu zote kwa nyumba. Sasa huyo kwanza kwa kinangao msichana nimesikia juzi kumbe ni wachawi na ananiwekea mimi ati hadi mimi ni mchawi.
Kwao ni wachawi?
Eh, kwao ni wachawi. Fully nilitembea huko nikasikia ni wachawi hadi zaidi sana. Eh, ni wachawi hata bana, hata nilienda huko nikapeleleza.
Nini kilifanya ujue ni wachawi? Ulipeleleza aje?
Si nilienda enda kwa majirani jirani au huko kutembea tembea huko yani.
Kauliza venye kuko.
Eh, nikauliza tu kwao tu mamaka anakaaje. Hadi hata majirani haizi ongea na majirani.
Hawaongeangi na majirani huko?
Haongeangi na majirani. Ni watu wachawi, hata sasa siwezi mkubali arudi. Ni wachawi. Hata niliponea tu angeniua. Niliponea tu.
So bro, mimi unaweza niambia aje? Juu mimi nilikosea ama nilikusaidia?
Ah, wewe ulinisaidia. Endelea tu kunisaidia hivyo.
But bro, hiyo siku before tuende ulikuwa unalia arudi, wewe hutaki aende kwa sababu anakusaidia arudi. Si ulikuwa unasema hiyo siku hiyo?
Hapana, si nimepeleleza nikapata story ya mamake na kwa boma kwao venye wanakaa. Siwezi kubali hadi arudi. Ni wachawi, ni wachawi zaidi sana.
Kubali arudi.
Siwezi kubali. Siwezi kubali arudi.
Sawa, my people, mimi sina lingine is I think the time we are ending up to our story, but if you can just support down there at wewe msaidie huyu ndugu yetu. Tuone utamsaidia aje na utasimama na yeye namna gani. Mimi sina lingine, mimi nimesema asanteni sana. Wende tupatane next time, na kama mtakubali tuingie live na yeye basi tutaingia live na yeye. Tupatane next time. Bye bye. Be